Je, unapenda kwenda holiday na rafiki, familia, mpenzi au wafanyakazi wenzako kazini? Basi Bongo Trips tumekusikia kwa safari za ndani na nje, tupo kwa ajili yako. Chagua Bongo Trips kusafiri ndani ya Tanzania, Zanzibari na nje ya mipaka Tanzania, yani Kenya, Dubai, South Africa, Uturuki, Misri, Malaysia, Thailand, Singapore, Vietnam, China na nchi nyinginezo. Bongo Trips tunakuletea ofa kabambe na kubwa mwaka huu 2025. Safiri mpaka Dubai kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 24, yani siku 6 unakula Pasaka ukiwa Dubai kwa gharama nafuu. Twenzetu tena Dubai Disemba kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 22, yani siku 8 ndani ya Dubai kwa gharama nafuu. Na trip yetu babu kubwa msimu huu ni ile ya sikukuu ya Christmas mpaka mwaka mpya 2026, ambapo utaweza kusafiri nchi tatu, Malaysia, Thailand na Singapore kwa gharama nafuu kabisa, yani kuanzia tarehe 23 mwezi wa 12 mpaka tarehe 3 mwezi wa kwanza 2026, yani siku 13 ndani ya nchi tatu. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0752213715 au simu namba 0754557877. Pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook kwa jina la Bongo Trips au tembelea website yetu ya www.bongotrips.co.tz.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la CRDB Bank Federation Cup ambao tumetoka kuutazama hii leo kutokea katika uwanja wa KMC Complex uliopo Dar es Salaam ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Songea United inayoshiriki Championship kutokea mkoani Songea, ambapo Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kwenda hatua ya robo fainali kwa kishindo kwa kuiweza kuiondosha klabu ya soka ya Songea United. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Yanga wameweza kuupata dhidi ya Songea United, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe ni mdau unayefuatilia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani. Sasa kwa upande mwingine tunashuhudia katika kipindi cha kwanza klabu ya soka Yanga Sports Club waliweza kujipatia bao la kwanza, ambapo bao hili liliweza kufungwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Duke Abuya katika dakika ya 22. Mpaka kipindi cha kwanza klabu ya soka Yanga Sports Club walitoka kifua mbele kwa kuongoza bao 1-0. Katika kipindi cha pili Young Africans wakarejea mchezoni na msako ukao ni ule ule kuendelea kuisaka lango la klabu ya soka ya Songea United, na ndipo katika dakika 54 kupitia pasi nzuri ambayo iliweza kupigwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Pacome Zouzoua, basi mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonathan Ikangalombo, mchezaji ambaye ameingia katika dirisha dogo, akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili, na ni bao lake la kwanza akiwa na klabu ya soka Yanga katika mechi za mashindano. Kwa hiyo tunaona Young Africans wameweza kufanikiwa kuiondosha klabu ya soka Songea United kutokea mkoani Songea. E bwana, kabla tuendelea mbali, tuambie kwa upande wako wewe, je, kuhusiana na goli ambayo amefunga Duke Abuya, mpira ambao Pacome aliupiga kuingiza ndani ulikuwa umetoka au haujatoka? Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Songea United kumalizika na klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally ameweza kutupa kijembe kizito kwa klabu ya soka Yanga Sports Club kuhusiana na bao lao la kwanza ambalo liliweza kufungwa na Duke Abuya. Cha kwanza ameweza kuposti kipande cha video kikiuonyesha ule mpira ukiwa unapiga ukiwa umepigiwa ni Pacome wakati unapiga ule mpira ulikuwa tayari umeshatoka katika dakika ya 22. Na mara baada ya kuandika hivyo akaweka vimoji vya kucheka kweli kweli na akaandika hivi: da, yani mbeleko hata kwa vitimu vidogo, akaweka na kiimoji cha kulia kimaanisha kwamba hapa klabu ya soka Yanga Sports Club wameweza kubebwa Kwa mbeleko, kwa sababu ukiangalia goli lile mpira tayari ulikuwa umeshatoka nje ya mstari na 100% ulikuwa umeshavuka. Kwa hiyo anamaanisha kwamba Yanga Sports Club wameshinda kwa mbeleko kwa kuweza kubebwa, kwa sababu kama si kupata hilo bao moja huenda Songea United wangeweza kukaza na kwenda mpaka matuta ama kuweza kupata bao.